Wengine wako na kansa, wengine wako, they are very sick.
Zoezi la kukusanya maoni kuhusu miswada ya kubadilisha sheria za ushuru linaendelea katika kaunti ya Mombasa. Baadhi ya wakazi wameshaelezea kutoridhishwa kwao na miswada hiyo, wakisema inaongeza mzigo kwa mwananchi. Kamati ya bunge imekuwa na wakati mgumu kufafanua baadhi ya vipengee vinavyolenga kuongeza ushuru kwa wakazi waliohudhuria mkutano huo katika ukumbi wa Tononoka.
Mostly watu wafanya public participation na at the end of the day vitu vinapitishwa, hata kama zile ambazo tujapitisha, tukija tukiangalia twapata zimepitishwa. Since leo ndo first time naona kama bunge la finance liko hapa na wazee wa mitaa na machifu ambao wako hapa. Je, hii safari hii hata zile tulizopinga zitakubalika?
Itiliwe maanani yale ambayo tunayataka sisi yapatikane na yale ambayo hatuyataki sisi yasiweko kwenye katiba, kwenye mpangilio wa kifedha. Pili ni kwamba baada ya kwamba tumekubali kwamba haya yawe, ni wale ambao wahusika na kushikilia mambo haya kifedha wawe na uadilifu, waache mambo ya ufisadi ili nchi iweze kuendelea mbele.
Kwanza ni jambo zuri kuja kufanya public participation, lakini lazima tuwe very realistic ili kitu tunachofanya iwe na tija. Kwa mfano, umetuambia hapa lugha inayotumika ni Kiswahili na Kiingereza. Hizi documents ambazo zimeandikwa ambazo nabeba are very technical. Ili mpate za jawabu ya kisawasawa ni ngumu. Pili, mnatuambia ni amendment. Amendment means is amending from something. Hiyo something hatuioni sisi. Hapa mnatilia amendment. Kwa hivyo hiyo inataka improvement.
Turejee hapa Nairobi ambapo maafisa wa polisi katika mtaa wa Njiru wamempiga risasi mshukiwa mmoja wa ujambazi.